Zaka ya Roho Mtakatifu. Fungua semi. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkato, mkewe naye akijua haya, mkato, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Funga semi nukta. Unapokataa kutoa zaka ya Mungu ukaificha, unatengeneza ukoo wenye laana ya milele. Nukta mkato. Fungua semi. Waisraeli wametenda dhambi, mkato, naam, mkato, wamelivunja agano langu nililowaagiza, mkato, wametoa vitu vilivyowekwa wakfu wakaviiba, mkato, halafu wakavificha na kuvitia pamoja na vitu vyao, nukta. Ndio maana Waisraeli hawataweza kusimama mbele ya adui zao, mkato, na kuwageuzia visogo adui zao, mkato, kwa sababu wamelaaniwa, nukta. Mimi sitakuwa pamoja nanyi hadi mtakapoviondoa vile vitu vilivyowekwa wakfu miongoni mwenu. Funga semi nukta. Waisraeli wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, nukta mkato. Maana yake unapotoa zaka ni sadaka ya wakfu, nukta. Tena wameiba sehemu ya 10, mkato, huleta laana, nukta mkato. Tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe, nukta. Fungu la 10 linapoibiwa na kulichanganya pamoja na mali zako linakuletea ufilisi na ufukara, nukta. Toeni zaka ya Mungu, mkato, ni mali zake, nukta. Pia unapokuwa kaidi wa kutoa fungu la 10, maadui wako hupata nguvu ya kukupiga, nukta. Ndiyo maana wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, nukta mkato. Mtu asiyetoa zaka mara zote hutandikwa na watesi, nukta. Pia wakawapa visogo adui zao, nukta mkato. Mara nyingi mtu kaidi asiyetoa zaka humpa adui wake kisogo kwa sababu wamelaaniwa, nukta. Usipotoa zaka hukuletea laana ya kuwa na pato mfu na maisha kuwa magumu, nukta mkato. Mungu huwa mbali na muumini au kiongozi asiyetoa zaka, nukta mkato. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, mkato, msipokiharibu kile kitu kile mlichonacho kilichowekwa wakfu, nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Anania na Safira
Amina.
walikuwa na shamba lao,
Amina.
wakasema Mungu ukileta wateja
Amina.
tutakutolea zaka.
Amina.
Mungu akaleta wateja kama kawaida,
Amina.
lakini hawakutoa zaka,
Amina.
wakapeleka nusu zaka.
Amina.
Ndipo Roho ya Mungu, Roho Mtakatifu ilipowashughulikia.
Amina.
Paulo Petro akamwambia, haunidanganye mimi, umemdanganya Roho Mtakatifu.
Amina.
Anania alikufa
Amina.
na Safira akafa.
Amina.
Kumbe mtu anapotoa zaka ya Roho Mtakatifu
Amina.
husababisha ukoo wake kuwa masikini wa milele,
Amina.
husababisha ukoo wake kuwa mpaka generation ya tano itakuwa na magonjwa,
Amina.
kwa sababu hakuandaa.
Amina.
Mungu analia,
Amina.
mmeficha vitu vyangu vitakatifu
Amina.
vilivyoviwekwa wakfu,
Amina.
mmevichanganya.
Amina.
Ni sawa na mtu
Amina.
ana zaka ya Mungu. Zaka anaposema ni zaka ya Mungu, tena anaanza kuitumia
Amina.
tena, ye mwenyewe anachukua ile zaka anaenda kuijengea jengo.
Amina.
Vijana wakfu.
Amina.
Wewe ni Anania.
Amina.
Ndio maana mnapata magumu ya lishe, magonjwa sugu.
Amina. Amina.
Umepata pension na kusema Mungu anakukunyang'anya ya kwako, ukawa nje, ukiwa unamjengea maisha magumu.
Amina. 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 Amina.
We ni sawa na mtu amekufa, tena yeye mwenyewe anajichimbia kaburi, tena yeye mwenyewe yeye ni marehemu amekufa, ameniingia jeneza, ameniingiza muda, anaenda kujizika mwenyewe.
Amina.
Ni sawa na yule mtu ambaye anayeiba zaka.
Amina.
Sisi wote ni wezi.
Amina.
1,000 muna 100, muna 1,000, muna 100 ya Mungu.
Amina.
100 muna shilingi moja ya Mungu.
Amina.
Mbuzi 10 kuna mbuzi moja wa Mungu.
Amina.
Manyumba 10 kuna nyumba moja ya Mungu.
Amina.
Mashamba 10, ekari 10, kuna eka moja ya Mungu.
Amina.
Hii kipeperushi kikusema nunua kipeperushi.
Amina.
Kwa sababu tunasema tu tunaoleza wachawi, kumbe sisi wenyewe tumefarakana na Mungu,
Amina.
tumemdanganya Mungu,
Amina.
tumemwibia Mungu,
Amina.
tumekuwa majambazi tu.
Amina.
Zaka huleta kifo,
Oh yes.
KIFO CHA ZAKA.
Amina.
Tusome.
KIFO CHA ZAKA TAKATIFU. Petro akamuuliza mkato, Anania, mbona shetani amekujaza moyo hata ukamwambia uongo Roho Mtakatifu, ukishika sehemu ya fedha ile uliyopata kutokana na shamba? Kiulizo. Je, mkato, shamba halikuwa mali yako kabla ya kuliuza? Kiulizo. Na baada ya kuliuza haikuwa hiari yako ya kutumia pato lako kama upendavyo? Kiulizo. Watu wengi huwa wanamwahidi Mungu, nukta mkato, fungua semi, ukinipa kazi nitakuwa natoa zaka, funga semi, nukta, fungua semi, ukiniponya kazi nitakuwa natoa zaka, funga semi, nukta, fungua semi. Yesu ukinipa mtoto, mkato, nitakuwa mwaminifu kwa zaka, funga semi, nukta, fungua semi. Yesu Kristo, katika mafao yangu nitakutolea 10%, funga semi, nukta. Lakini ukipata kimya, mshangao. Unapokaidi kutoa zaka huleta mauti na kifo, mkato, pia husababisha magonjwa sugu, mkato, shida na matatizo mengi, nukta. Anania aliposikia maneno hayo, mkato, alianguka na akakata roho, mkato, na hofu nyingi ikawapata wote waliposikia habari hiyo, nukta mkato. Zaka ya Roho Mtakatifu ni hatari kwa sababu ni mali ya Mungu, huua, nukta. Amina.
Amina. Amina.
Kumbe wengi wamekufa kwa sababu ya zaka.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Sio kufa kiroho, kufa kimwili unazika.
Amina.
Mali ni ya kwako.
Amina.
Kwa nini mdanganye Mungu mimi nitakuwa natoa zaka?
Amina.
Ukae kimya.
Amina.
Na Mungu ukinipa mume mimi nitakuwa natoa zaka.
Amina.
Mungu ukinipa mtoto mimi nitakuwa natoa zaka.
Amina.
Mungu ukinipa nyumba mimi nitakuwa natoa zaka.
Amina.
Kwa nini? Kwa hiari
Amina.
na ajili ya mdomo wako.
Amina.
Kwa nini hauitimize?
Amina.
Leo unasema wachawi ndio wanakuroga.
Amina.
Umbea wako na umbea mpaka unamfanyia Mungu mbea.
Amina.
Sasa anakutandika.
Amina.
Kufa hautakufa.
Amina.
Ila umbea wako ndio utakiona cha moto.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Fanyia yako jirani yako umbea.
Amina.
Usifanyie Mungu utani.
Amina.
Mtu anamwambia Anania.
Amina.
Huyu ni Anania na Safira.
Amina.
Ni yule Anania aliyemwendea Paulo. Huyu nani Anania mwingine?
Amina.
Mwizi wa zaka.
Amina.
Kama vile ulivyo na wewe mwizi wa zaka.
Amina.
Na wizi wako ule wa zaka ndio unadhoofisha mambo yako.
Amina. Amina.
Ndio maana mara kwa mara unaumwa.
Amina.
Ndio maana unanyongwa.
Amina.
Maadui wako wanakuzomea.
Amina.
Maadui wako wanakuonea.
Amina.
Kwa sababu zako utaandika maadui.
Amina.
Zako utaandika maadui.
Amina.
Zako amechezeshake maadui.
Amina.
Zako anapika maadui.
Amina.
Kwa sababu amekumbuka Ibrahimu alipoenda kupita wafalme mbalimbali, ndipo alipoenda kutoa zaka ya ushindi kwa Melkisedeki.
Amina. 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 Amina.